Waje wauze kwenye barabara wapate bei nzuri. Wakishapata bei nzuri, wakulima wa Tanzania watakuwa ni matajiri, kwa sababu biashara zao wataziuza katika maeneo ambayo yanafikika kwa urahisi. Leo wanalanguliwa na walanguzi kwa sababu wanawafuata kijijini. Anamwambia, bwana, unajua hapo usafiri mgumu, kilo moja ya mahindi uza 200, maana nitachukua bodaboda hapa nitapeleka stendi bana, hupati chochote. Matokeo yake mnalima kila siku, lakini hampigi hatua za kimaendeleo. Endapo nitakuwa rais, tutajenga barabara kwa kuweka zege barabara za vijijini ili kuwakutanisha na barabara za lami, ili muweze kupata fedha na muwe matajiri, mjenge magorofa au nyumba nzuri. Leo Watanzania hawana nyumba nzuri kwa sababu hawana fedha za kujengea nyumba, na wanalima, lakini mazao yao wanalanguliwa na wafanyabiashara kwa sababu ya ubovu wa barabara. Mimi nikiwa rais, tunakwenda kuondoa masilahi ya wabunge. Mishahara yao ni mikubwa sana. Wamekuwa wakitunga kanuni za kujilimbikizia mishahara, huku Watanzania wakikosa dawa hospitalini. Nikawaambia nikiwa rais, mshahara wa mbunge ni milioni 1.5, kama hataki. Na nikawaambia nitaboresha sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta nyingine za umma kupandisha mishahara yao. Hakuna mwanamke wa Kitanzania atakayejifungua kwa fedha. Lakini nimewaambia pia siku nazindua kampeni, kuna hospitali zetu hizi, mtu anauguzwa na familia, hospitali inatumia dawa kumtibia, ndugu yako hakupona, anafariki, unaenda kuchukua mwili unaambiwa ya umbe sahihi za nini? Nasema za matibabu. Matibabu yapo, mtu kafa au nataka ya matibabu. Huu mimi naita ni wizi. Nikawaambia Watanzania kupitia TBC, nitapiga marufuku mgonjwa aliyetibiwa akafariki kushikwa fedha kwa ajili ya ndugu zao kwenda kuzika. Yaani nyie mkisikia nimetangazwa tu, ombeni dua tu zijae kujifungua bure hospitali. Lakini kutakuwa na madawa ya kutosha ambayo hayaishii tarehe 4. Yaani dawa zinatoa tarehe 30, tarehe 4 hakuna dawa. Jamani nyie vipi nyinyi wenzetu mnatuzingua, au mnakuja mnasema utu na kazi? Kuna utu hapa? Haya ni baadhi ya mambo ambayo nimeyakusanya kuja kuwafahamisha Watanzania wenzangu waone umuhimu wa kunipigia kura ili niweze kuwa rais. Ndugu zangu, nikupeni siri, rais ni mwamuzi wa masuala ya mwisho ya kijamii.